Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania leo Februari 3 mwaka 2025 umetoa salamu za rambirambi kwa wanajeshi wa Tanzania waliopoteza maisha huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nukuu, salamu za rambirambi, tunaungana na serikali ya Tanzania kutoa pole za dhati kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, familia zao na Watanzania wote kwa vifo vya askari wawili wa Tanzania waliopoteza maisha huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Marekani inasikitisha sana na kuongezeka kwa mzozo unaoendelea mashariki mwa Kongo, hasa kwa Goma kuwa mikononi mwa kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda, na inasisitiza kusitishwa mara moja kwa mapigano katika eneo hilo na kwa pande zote kuheshimu mipaka ya nchi. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.